Yes, hello and good morning, my lovely people. I hope you are doing good. I'm also doing good, guys. So far, so good. I thank God for everything. It's a fine morning, and I thank God because today I feel much better. And guys, if you've not subscribed to my YouTube channel, kindly make sure you subscribe. Kama hujawahi subscribe na wewe unaona videos zangu, mimi nakuomba tu siku ya leo, just go there and subscribe, guys. And ukisubscribe Mungu atakubariki on other ways. Sababu maybe huna channel ingine yenye I can subscribe back, but ukitenda wema Biblia inasemanga Mungu pia atakulipa. So just be kind to me, go there, hit that subscriber button, make sure you like my videos as you watch them, and God will bless us. So yesterday I did a video, I was so down, nilikuwa chini sana, nilikuwa mgonjwa, but I thank God because hata kama sijapona, God has given me strength. God has renewed my strength actually, guys. Hakuna kitu mbaya kama uko mgonjwa, uko mgonjwa physically na roho yako pia ni gonjwa, but God has really given me new strength. God has given me, yani Mungu amenipea nguvu. Ndiyo, my physical body is hurting. Nasikia sina nguvu, nasikia nikiumwa na kichwa, yani sijui niseme nasikia like, acha niseme tu kuna ile kila mtu najua ashaingonjeka malaria, kuna hiyo feeling yenye unakuanga nayo ukiwa na malaria. So hivyo ndo ninasikia sometimes sina appetite, but I thank God because God has restored my soul. What matters a lot is our soul. Even if you are sick physically and your soul is at rest, we always thank God, by the way, because this is a physical body. It's something that God created. He has control over it. Anaweza iponya anytime. We are just like, when your soul is fine, whatever I'm trying to say is, whatever matters a lot is the peace of mind. Kwa sababu unaweza kuwa mgonjwa lakini huna amani. Na ukiwa mgonjwa na huna amani, things actually are always very, very tough. Ukiwa mgonjwa na huna amani, yani unasikianga ni kama dunia mzima imekukataa. Hauna amani, uko mgonjwa. It feels very bad. But today I'm happy, guys. Ukiniona unaweza fikiria nimepona, lakini ukiwa ndani ya Mungu, God covers a lot of things. But I'm grateful to God. I know God is going to heal me. He is going to heal Favor, huu mwenye hajasikia vizuri sana. Joina nimempeleka shule, ameweza kuenda shule. And I thought of this, we do this video with you guys. Na before tufanye, nimesema kama huja subscribe, hebu enda unisubscribe kindly. Just be kind to me, be kind to Mama Joina, be kind to this YouTube channel ya Brian's Family, and God will bless you also. Yes. But kama sisemi hivyo eti juu nimekwambia usubscribe. Kama kuna watu Mungu anapenda kubariki ni wale watu hupenda kushow kindness to other people. Not even going to church, by the you can be going to church but you are not kind. You can be going to church, you are not even kind to an extent of giving out sacrifice. You are not kind to the people around you. You don't show love to the people around you. Wale watu wenye wanaweza taka uwasaidie, you cannot help them. But that person unaweza kuwa, ndo maana mnaonanga by the way, huwa sometimes tunasema eti fulani huwa haendi church, fulani hajaokoka, but Mungu amembariki zaidi. Do you know why? Because those people, they are very kind. Let me tell you the truth. Leo ukienda kwa bar, tuseme leo umeenda kwa bar and they are sitting there, na waone mmoja wao ana pesa ya kununua pombe, they will buy it to him. Waone huyu mmoja wetu leo hana pesa ya pombe, watakutananga huku nje, twende leo nikakubuyie. But for us in church, tunaweza enda church, kuna mtu ako hapo amefungiwa nyumba na landlord, ana food, but sometimes as Christians we always go to church for, yani ni kama tu tumeenda show off, ni kama tu tumeenda to refill that duty yenye Mungu alisema to respect the Sabbath day. We just go, we don't care about the others. Aujui ule mwenzako ameshinda aje, aujui ni nini inamsumbua. Hata mtu anaweza amka aseme I have this problem, nimefungiwa nyumba, bwanangu aliniacha something, but no one cares. Hauwezi hata toa 50 bob ukapea ule mtu aende ajisaidie, and that is what God Kindness and humanity. And what God likes most is kindness and humanity, by the way. God will bless you. Ukuwa umeokoka ama hujaokoka, but you are kind to other people. You show humanity to other people. Hauna ile ego ya I cannot do this. God will bless you if you are kind and you have humanity, you love others. And that's why the Bible says that charity begins at home. And that's why God said that love your neighbor. Mungu alisema penda ule jirani yako pale kwanza ndo ukuje unipende. Huwezi nipenda kama unachukia jirani yako. Why did God say such words? Because you cannot say that, huwezi sema by the way unapenda Mungu lakini jirani yako ukimuona unaona tu matope, unaona like someone like what is, like you cannot help, you cannot. Kuna siku ingine by the way nilikuwa naongea with one of my friends, I was coaching her. Even not one of my friends, ni bibi ya brother yangu mdogo nyumbani. And alikuwa na shida fulani anataka kusaidiwa, na nikamwambia, and by the way, you do you help? Wewe unasaidianga watu, like ukiona mtu akiwa na shida wewe unamsaidianga? Akaniambia, mimi Mama Joina, kusema kweli mi siwezi, sina kitu naweza saidia mtu, sina pesa, sina nini, hivyo hivyo. And I told her, you don't have to have money for you to help people. Leo unaweza pata kuna mtu, tuseme mimi niko na shida ya pesa, kuna ule mwingine ako na shida ya, ako na njaa ya neno ya Mungu, kuna mwingine maybe anasumbuliwa na bwanake anataka advice, kuna mwingine maybe mama amejifungua mahali anahitaji kusaidiwa kazi, anahitaji kuoshewa nguo. That is helping. You don't have to be rich for you to help someone. Acha nisiongee sana. Actually leo nasikia Mungu amenirestore, mkiona I'm glowing, I'm happy and I thank God for everything. Mambo ya ugonjwa Mungu atashughulikia mbele. God will get about it. Even the Bible says that leave your worries to God. Hiyo worry ya mimi kukua mgonjwa, hata saa hii nasikia tumbo imewaka moto. I don't know why. I don't know. I don't know what's up with me. And so today's title of this video, naona video ishafika 7 minutes and I've not introduced the video of today, what I'm doing with you guys. So kuna followers wangu wengi wamekuwa wakinipigia, sitawataja majina na ni wengi, more than 100. Wananiambia Mama Joina, kwa ndoa yangu napitia hii. Wengine ni wanawake, wengine ni wanaume. Mama Joina, you are a strong woman and I wish you could talk to my wife. Ako hivi na hivi. I always tell her like this and this. Namwambia afanye hivi na afanyangi, ani respect. Wanawake na wao unasikia wakikuambia like my man doesn't respect me, I don't know, he doesn't appreciate me, everything I do in this house, yeye haonangi kitu nafanyanga, yes, kila watu wengi. And so nikasema because wengine mkinipigia mnapatanga niko busy, ama unapata ile place yenye niko si we cannot discuss about the same thing, na mimi kusave number because unaona venye tuko 10,000 followers, like everybody calls me and I'm happy na ninashukuru. Muzidi kunipigia, msiache kunipigia. So hata leo unipigie uniambie unaitwa Grace, ni save hiyo namba yako Grace. Kesho nitapigiwa na watu wengine watatu wanaitwa Grace. Unaweza pata like ninatafuta namba ya mtu fulani unless you have a nini, a unique name. Kuna wale ninawajua, kuna wale tumeinteract nao kwa ndani sana na ninawajua majina zao, ninajua namba yao, hata kama sijasave inaanza hivi na hivi, I can call them back. But sometimes unapatanga ni ngumu to get back to someone, sometimes sina credit, sometimes acha niongee ukweli, unapata kama mtu aliniambia naitwa Grace, niko na Grace 10 hapa kwa hii simu yangu, so unashangaa huyu ni nani alikuwa ni nani. So nikafikiria hivi, we have this video as couples teachings, of which I'm not so perfect, I'm my own on my marriage, but the little I have, ama the whatever God has given me, I'll give it out to you. Because sio lazima Mungu akutumie usaidie mtu fulani because you yourself you are perfect in the same place. No.
I know I'm not perfect to my marriage. I know sometimes even me maybe huwa naudhi our father, but whatever God has given me, it is what I'm going to share with you guys. I know itawa benefit. Mwenye atasikiliza na afuatilie itakufaidi. So I don't want to speak from my own perspective or how I understand things, ama venye mimi naweza penda mtu afanyiwe. We will just read the Bible together, guys. Tutasoma Biblia na nyinyi, na mstari ya kwanza yenye nitasoma in the book of First Corinthians chapter 13. Let's read together. Sitaki nisome mambo zangu, nataka tusome tu na nyinyi. First Corinthians, sijui Corinthians inaitwa Akorintho kwa Kiswahili sijui, lakini kwa Kikamba inaitwa hivyo. Fungu la 13, First Corinthians chapter 13 verse 4 to 7. Yes, let us start. Mwenye uko na Swahili nini version it's better, lakini mimi sina Kiswahili, so nitatumia Kiingereza. Nimesema ni First Corinthians chapter 13 verse 4 to 7. Akorintho wa kwanza kifungu cha 13 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. Nitasoma. Love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not pride itself, it's not puffed up, does not behave rudely, does not seek its own, it's not provoked, thinks no evil, does not rejoice in iniquity, but rejoices in the truth, bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Acha nirudie hii verse ya 7. Love bears all things. Love believes all things. Love hopes all things, and it endures all things. That was First Corinthians chapter 14 verse 4 to 7. Aya, tuende tusome Ephesians pamoja before ni interpret anything, guys. Let's go back to the book of Ephesians chapter 4 verse 32. Ephesians 4:32. Ephesians aki sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Ephesians chapter 4 and verse 2. And the word of God says that, and be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, just as God in Christ forgave you. Nirudie, nasikia nirudie, hamjasikia vizuri. Acha nirudie. And be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, just as God in Christ forgave you. Yes. So pale tukianza katika kitabu cha First Corinthians ama Akorintho wa kwanza, Biblia imetuambia kuwa pendo, yani it does not boast, haijivuni. Na pale ikimalizia mstari wa kwanza ikasisitiza ikasema pendo linavumilia kila kitu. Hiyo ndo kitu yenye ninataka tushike, kuwa pendo alijivuni na pendo linavumilia kitu. It endures everything, it suffers everything, but it endures everything. But sasa hapa venye tumesoma Ephesians, the Bible has told us that and be kind to one another, tender hearted, forgiving one another, just as God in Christ forgave you. Be kind to one another, tender hearted, forgiving one another, just as God Christ forgave you. So this is going to be our first class. Watu nimeona mkiniambia tukuwe na mafunzo ya ndoa most of the time, and because some people have been calling me, a lot of people. Kuna wale tumeongea na wao and they call back wananiambia, "Mama Joina, my family is going good." Siku moja nitaongea na mmoja awapee ushuhuda, of which siwezi taka kutaja anybody jina hapa na siwezi, but mwenye atawahi kubali like apeane ushuhuda that I was advised to do this, I did it and my marriage is working, then it will be good. So nataka sasa turudi kwa interpretation of this word yenye tumesoma katika First Corinthians chapter 13 verse 4 and to 7.
Neno hapo imetuelezea vizuri about venye mapenzi ama pendo, acha niite pendo, venye inafaa kukua. You should not boast. You should it, haiwezi, haifai kwa ndoa. Hapa tunaongelelea watu wenye wako kwa ndoa, hata kama maybe kuna wengine wako dating, but sana sana ndoa. Haifai ifike mahali kwa ndoa like you boast because you love someone. No. Ufai kuambia ati haifai kufika stage uambie your partner like, do you know how many women are out there hawana watu wa kuwapenda? Ama uambie bwanako, unajua ni wanaume wangapi wako huko nje hawana mabibi za kuwapenda? No, you should not boast because you love the other person. Kama itafika stage then you are boasting, inafika stage unaambia bibi yako, do you know, unajua ni wanaume wangapi leo wamelala baa hawajaenda nyumbani? Unajua ni wanaume wangapi hawalipangi rent? Unajua ni wanaume wangapi hawasomeshei watu watoto wao? Unajua ni wanaume wangapi they don't care wa familia yao inakula nini? That is boasting. You should, haifai kufika stage mwanamke uambie bwanako like, siku zote nakufulia manguo, ninakupikia, nimeosha nyumba, I'm always in this house, mimi hata siendangi kupiga mshene na wanawake wengine, like all those things, like you showing your partner kama unamfanyianga favor to be with them. No, haifai ifike stage you boast about your life to your love to your partner, like, you know, oh, I love you so much, oh, and that's why I do this and this for you, that's why I pay your rent, and that's why I wash your clothes, that's why I wipe your shoes, that's why I make sure that your clothes are folded. No. One thing I want to speak about marriage and to every gender, kwa wanawake na wanaume, ile siku itawahi fika stage uone partner wako anakuambia ama anatry kukuonyesha anakufanyia favor kukua na wewe, then know the devil is knocking. Just know the devil, the spirit of destruction is knocking on your door, and soon itaingia ya kuwa separate. Kwa sababu ifai ifike stage uonyeshe mtu like, I do a favor being with you, I work so much for you. Then because sometimes, most of the time unasikianga wanaume wakisema, I'm always waking up in the morning to work for you. That is your responsibility. Even the Bible says that men should provide. Are you going to provide when you are in the house? No, you cannot provide when you are in the house. And that's why the Bible also said that women, you should submit to your wife, to your men. Submitting by, kama ameenda kazi, baki nyumba, mshughulikie, mwoshe manguo, mulindie watoto wake, peleka watoto shule. Akitoka job akuja apata good environment in the house. Umeosha watoto, umempikia, nguo zake zimepigwa pasi, anasubiri kwenda kazi. But ule wakati utafika usikie unafanyia your partner favor because you are waking up in the morning every day, unaenda kazi, you feel like you are doing a favor to your wife, then you are lost. Umepotea baba. Ule wakati utajisikia like I'm giving so much because I wake up in the morning, I go to job, I work for them, then yes, I'm the man. No, that is your responsibility. And if you want to be bad, kuwa mbaya kabisa, mtu ajue umekuwa mbaya, aulipi rent, ufanyi kazi, things of sort, ndo na yeye ajue maybe how he is going to, atapeleka maombi zake side gani. And again, wives, if you feel like you are doing so much for your husband, you are doing him a favor by washing nguo zake, kumfanyia kila kitu, ile majukumu ya mwanamke yenye wewe unafaa kufanya, ni vizuri ukuwe mbaya kabisa. Kama unasikia unafanya favor, but this is a point that I'm trying to bring in the table. Don't boast that I'm doing this to you. No, if you feel you are doing it to them, then stop doing it. Acha bwanako ajue you stopped doing it, atafanya nini? Kwa sababu most of the time wanandoa tunakaa tunaumizana mioyo bure. Lakini mi nataka kusema hivi, ule wakati bwanako alikuwa anakuja kukutafuta akuoe, Hakuwa anakuja kukutafuta kwa sababu amekosa mtu wa kumfulia manguo, amekosa mtu wa kumuoshea, kumpikia, kumuoshea vyombo, kumkunjia nguo, mtu wa kumchukulia nguo asubuhi akienda kazi. No, hakuoa kwa sababu hiyo mambo hayangeweza kufanya. Hiyo mambo bwanako anaweza fanya. And again men, mwanamke ule wakati ulimwendea kwao ama kwenye mlikutana ukakuja ukamuoa, au kuoa huyo msichana wa watu, umlipie rent, umtafutie food, umsomeshee watoto, of which watoto ni wako, mmezaa na yeye, unless umemuoa akiwa na yeye. Na ukimuoa akiwa na mtoto, ni wewe ulikubali kumuoa ukiwa na that child, take care of that child. Oh, you did not marry your wife kukuja kumlipia rent, no, eti kumlipia two bedroom house nao ninakukalisha maisha mzuri, no. Kwao alikuwa na nyumba, kwao alikuwa anakula, alikuwa na shelter, alikuwa anakula. Whatever brings people to marriage, not all those things. So ndo nasema usiboast kwa your partner kumwambia I've done so much for you. You have done nothing. If you are not giving psychological care and psychological love to your partner, then you have done nothing. Ukuwa umebuyia mtu mansion, but that huyo mwanamke ampe ile psychological care, you just, yani unamtorture time to time, you hurt that lady time to time, unamuumiza roho. Ikuwa umembuyia mansion, umembuyia Range Rover, you've done nothing. Baba, kababa, acha tuwaite kababale, haujafanya kitu. Let me tell you the truth. Unless bibi yako ni wale watu wa pesa, that lady just came to you for the sake of kubaiwa hiyo mansion, kubaiwa gari. Lakini yule mwanamke mwenye alikuja kwako akitaka ile gari na ile mali, be 100% sure ako na mtu mwingine pale mwenye anampea ile psychological care, because those ladies did not come to you in the terms of love. They come because they wanted those material things. So people don't get married because of they lack material things. No. Mwanamke ukiolewa, jua mwanaume alikuwa anajioshea manguo, alikuwa anajipikia, alikuwa anaosha vyombo, alikuwa anajioshea nyumba. Hajakuoa kuja ufanye hii mambo. Amekuoa kwa sababu ya psychological care, psychological love yenye hangepata kwa wazazi wake, yenye hangepata kwa sisters zake, zenye hangepata kwa brothers zake. The same with ladies. Ile psychological care. Most of the families, zile families za kitambo, unapata wengi wetu tulilelewa kwa familia ambazo they were very dramatic, very violent. You've never known peace the whole of your life, and now you are in marriage, now you need that psychological care. Ladies actually wanapendanga hivi. Acheni niwaambie ukweli. We men, acheni niwaibie siri. Hata kama ulikuwa unapenda bibi yako na mumekaa mmekaa, unasikia ni kama umemtosha, of which it should not happen. Don't stop telling them that you love them. Wadanganye tu. Sisi hata ukitudanganya tuko sawa. If you come and tell your wife that, baby, you know I missed you so much while at work. Baby, you know I love you. Baby, you know I can go miles for you. Baby, you know I love you so much. But deep down you as a man, you know you cannot do those things. Hakuna shida, we mwambie tu, atafurahia. Kesho utakuja upate kila kitu imekuwa sorted. Eh? Mwambie hata kama unajua vizuri uko na 100,000 kwa akaunti yako, lakini unataka kumpea 20 bob, mpe ile 20 bob kwa usalama, mpe ile 20 bob kwa upendo. Hiyo 20 bob utakuja umepata imemultiply. Amepika lunch, watoto wamenunuliwa mandizi, umepikiwa chakula mzuri na 20 bob. Ukimpea ile 20 bob, umwambie, baby, you know, this is the only money that I have. Can you manage it? Because I don't have another one. Lakini nikipata ingine baby nitakutumia. But nikikosa kupata, we tumia hile. That 20 bob will multiply times 100. Utakuja upata kwa nyumba kuna nyama. Why? Because you gave it out of peace and compassionate. Even if it takes lying. Women likes to hear those good things. But ule wakati umeamka, umeoga, umechukuliwa nguo, nguo zako zimeoshwa, umejipiga mshipi, umeshughulikiwa, umeenda kazi, umuongeleshi, umekasirika kwa sababu kiatu kupanguziwa vizuri, unaamuka ka 20 bob unakangongesha hapo kwa meza nga, na unaenda.
Utakuja upate 20 bob yako hapo. That is the truth. Hata kama hiyo 20 bob ndo ulikuwa nayo mbele na mwisho, lakini hujamuonyesha upendo, lakini hujamuelezea kwa nini umeacha ile 20 bob. She is not an angel. Hatajua kwa nini umemwachia ile 20 bob. Atakasirika, hatakupikia, utapata amani. Ile heshima yenye unafaa kupewa hutapewa. Hiyo hiyo siku ndo unaingianga kwa nyumba unapata bibi yako ameweka ile wimbo ya ng'ombe ni ng'ombe tu. Actually, I always find nini za ndoa, by the classes za ndoa very interesting. Me, I like them. Ile siku umeacha 20 bob na upendo, utapata akiimba, "What shall I render to Jehovah, for he has done so very much for me." Not Jehovah, he is not singing to Jehovah, he is singing to you because you left that 20 bob. Anasema you've done so much to her. Hata kama deep down unajua uko na million kwa account na yeye hajui, mwachie ile 20 bob na upendo, mwelezee, lie to her. And the reason why I'm saying lie to her ni kwa sababu watu wengine unajipata, I don't know what happens, of which it should not happen. Mwanaume sana sana ukikuja ukae na yeye inafikanga mahali mnaanza ile kuzoeana, but women likes that. Bibi yako, I'm telling you the truth, kwa sababu most of the time shida inaanzanga pale mwanaume anasikia hayuko respected na their wives. It happens and sitaki kutetea wanaume, sitaki kutetea wanawake. As most of the times wives, we don't also respect our men. But because most of the complaints that I've got, they are from ladies, I'm going to speak this, but generally, ule wakati mwanaume unasikia like bibi yako is not respecting you, even a child, mtoto atakurespect according to how you handle them. Kama mimi na Penina, I stopped respecting Penina that time yenye alini handle vibaya. So if you multi handle your wife, unamwonyesha yeye ni kiumbe dhaifu, unamwonyesha kwa hiyo nyumba ananga kazi, then you will never know peace. Women, whatever you give to a woman, it's what she gives out. And anaitoanga hinja akiwa ameimultiply. And that's why unaonanga ukilala na bibi yako mkitaka mtoto, you just give them a simple sperm, they give you a child, they bring life. You see? That's why unaonanga you bring them to their house and they give you a home. It was just a house, it was not a home. But ladies, when you give them that house, they will give you a home. And I'm telling you for sure, if you disrespect her, you will get that disrespect twice, not the same you gave it. That's why unaonanga unamwachia pesa, utakuja upate ile pesa, utakuja upate ameifanyia kitu ingine. She has worked on that money. That way ukiacha nguo zako zikiwa chafu, utakuja upate yani hizo nguo zimefanyiwa kitu, zimeoshwa, zimekunjwa, zimepigwa pasi, they have been transformed to a better thing. So if you disrespect them, they will transform that disrespect. Let me tell you the truth. They will transform that disrespect. Wataitengeneza vizuri, waikunje vizuri, waipige pasi and then they give back to you. Sio makosa yake, ni vile God created us. Whatever you give us in, it's what we give you out. So for men, as and even as the Bible says that the men are the head of the family. Usikubali kuwa the head ule wakati una give orders. Be the head in everything. When your family is breaking down, be the head. Think, how can I do to stop this? What can I do to regulate this? What am I not doing? What am I doing? What am I not doing to my wife that he hates me so much nowadays? You know, one day I was talking with my friend mwenye hajaokoka na ni mwanaume, and alikuwa ananiambia na nikamuuliza, why is it that juu yeye huwa most of the time he is a close friend to me, ni mtu wa nyumbani na ninajua most of the time yeye anapenda kwenda nje. Nikamuuliza, why is it a must you go out and you have a wife? Akaniambia, Mama Joina, where do you think these single ladies watakula? Sasa wewe unaniuliza where do I think single ladies watakula and you expect your wife to respect you when anajua you are the Provider of those who don't have their men. I'm not against single ladies because wanaume, kama utapata leo bwanako ataenda nje, don't go to kill that woman. Question your husband because he's the one allowing her. If he could have not allowed her, she could not be in his life. So today I just wanted to say this. To solve all these issues, let us avoid boasting in love. Don't show your partner that you've done them a favor to be with them. No, you've not done any favor. Nyinyi wote mlikutana mkiwa na mashida, mashida za psychological care, mashida za psychological love. You as a man, you missed that. You as a woman, you missed that. And you came together as one and all held your hands together for you to care about one another. The psychological, not buying clothes for your wives, no. Psychological care, psychological love. That is what you are supposed to give your woman. That is what you are supposed to give your partner. So ile siku utajipata ukiwa na mabeshte zako una complain about your husband, "I always do everything for him, namwoshanga manguo, nafanya kila kitu kwa nyumba, lakini anipeangi heshima." Na wewe mwanaume ujipate unaambia watu, "Nimemlipia rent, sijui nimemkalisha maisha mazuri, mimi nimejinyima kwa sababu yake." That is your responsibility, bro. So because it is your responsibility, don't boast about it. And any time you find yourself boasting of material things that you've done to your partner, you are lost. Wake up. Unapotea na utapotea na upotee kabisa, because hao watu watakupoteza. Because you are saying, "I've done this to her." Yes. Do you care about her feelings? Do you care about the things that hurt her? Ndio umeosha bwanako nguo. Do you care about the things that hurt her emotionally? Do you care about the things that anapenda? Anaweza jifulia nguo, yes. Na mwanamke anaweza jilipia nyumba. Si eti uone umemkalisha kwa nyumba analea watoto ukafikiria hawezi lipa nyumba. We can pay our house rent, we can buy food, we can, yes, we can do anything. Just because tumekuja tukae hapa kwa nyumba tukae na watoto haimaanishangi hatuwezi fanya kitu. Na wewe mwanamke, haimaanishi juu bwanako anaamka kazi kila siku anaenda kazi, haimaanishi hawezi toka kazi akakuja kupika, anaweza. So let us care about one another, let us forgive each other. Kukoseana kwa ndoa hiyo ni must. That is a must. But the way you handle it, if at one point you feel like umekosea mtu and you don't want to forgive, then where hapo ndo shida zinaanzanga, because utapata mtu amekukosea hataki kuomba msamaha, maybe because he's the man, maybe because he feels superior, maybe because he feels that he is the head. But they actually, acha niseme kweli, men most of the time ndo wanakuanga na hiyo shida. Someone unapata vizuri amekukosea, umemuuliza, but "The way you have approached me, it is not good. You've not approached me in a good way." How do you expect your wife to approach you in a good way wakati amejua maybe umemfanyia kitu yenye anachukia zaidi? Let me use this example. How do you expect your wife to approach you in a good way wakati wenye umevunja moyo wake kiasi cha amejua vizuri umetoka kulala na mwanamke mwingine? How do you expect that lady to approach you in a better way? Actually, you should be the one who should be gentle. Yes. Bibi yako akuje na hasira, "Hey, umetoka wapi? Hey, nimeona kwa simu yako." Mwambie, "No baby, it's not the way you understand it." Mwelezee, mwambie kuko hivi na hivi na hivi na hivi, because you are the one who has left the dots unjoined, then join them for her. So naona video imeenda sana, iko 33 minutes, of which sitakangi iende sana ifike 40. So I was saying this kwa sababu apart from all those things that we are looking in the First Corinthians about boasting and enduring anything, partner, by the marriage ikwangi relationship. Marriage is not a relationship. If you are married to your partner, you should know your partner likes this and this one likes this. Do what your partner likes, because this is not a relationship that you will walk out the way you want. This is not a relationship that you'll say, "Today I'll not go visit you." Eti unaenda unalala nje kama mwanaume because eti your wife wronged you. No, this is not a relationship. This is a marriage that you should know I'm married. We enda club, enda ukalewe, lewa zifike saa 6, lakini Klabu ikifungwa, enda nyumbani. Go sleep home with your wife. Go sleep home with your husband. That was in the book of Corinthians chapter 13 verse 4 to 7. And now tukimalizia hapa kwa Ephesians, Biblia imetuambia vizuri Ephesians chapter 4 verse 32. The Bible has said that be kind to one another, tender hearted. Watu wengine tuko na roho ngumu, roho zenye haziwezi samehea. Unafanyiwa kakitu kadogo na partner wako, oh, sijui unakuanga na roho gani, sijawahi ona mwanamke kama wewe, sijawahi. No, be tender hearted. Be kind. Kindness, it's what matters in marriage. Forgiving one another just as God forgave you. God has forgiven you in many things. Ukifikiria vitu zenye umefanya Mungu na ukaomba Mungu msamaha na akakusamea, then you don't have any reason to keep on holding your partner in your heart because una feel alikudisrespect. Most of the time even mtu unapatanga mtu haja kudisrespect, it's just your feeling, you feel like that was not right. And now you hold her, and now you hold him. You don't feel like forgiving them. No. As Christ forgave you, kama Mungu alikusamea zile madhambi, unajua everybody has a dark secret. Everybody has their dark sins. Yes. So tukimalizia hapo, nilikuwa kitabu kingine nataka kusoma katika Jeremiah, hiyo nitasoma tu, sitaelezea sana. And kama umesikia umesikia, you take your part, and when you take your part in marriage, bila kusema someone is superior. Yes, you find the men are the head, but they are not superior. In this marriage, in marriage, people are always equal. Ni vile unapatanga kwa class, you are always in the same level, but kuna monitor. That class monitor, that class prefect is not superior. He is just a student like you, just because amepewa kukua monitor. The same thing in marriage. We are equal in this marriage. Just because the man has been given to be the class prefect of that marriage, to monitor it, kuangalia wenye wana make noise, anawaambia wanyamaze, to make sure that the class is in order, to make sure that the class is clean. Ukuangi class prefect kuchapa watu, no. Ukipata watu wanaongea unawapelekanga kwa mwalimu, sio wewe udeal now. The same way with husbands. If you find that your wife is not doing good, pray, take it to God because you are the head. Kama mmekosana, don't let like mkae a whole month amuongeleshani. You are the head, take the lead. If you accept to be the man, the head in giving orders, take the lead in everything and everything will be good. So nilikuwa nimesema tusome Jeremiah 17 verse 5 tumalize guys, ndo niweze kufanya kazi zingine. Favor alikuwa anarudia sindano ya mwisho leo. Jeremiah 17 verse 5, the Bible says that, thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart departs from the Lord. Let me repeat. Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart departs from the Lord. Na verse 7 inasema, blessed is the man who trusts in the Lord and whose hope is in the Lord. That was verse 5, ndo verse 5 ndo inasema amelaani ule mtu ana trust mwanaume na mtu si mwanaume, sorry, ni vile nimeinterpret man as a man. So na verse 7 ikasema naye ule mwenye anaweka tumaini lake kwa Mungu amebarikiwa. Amebarikiwa mtu yule ambaye amtumainie Mungu Baba, amfanyaye kuwa kinga lake, mtu huyo amebarikiwa. Amelaaniwa mtu yule ambaye amtumainie binadamu, amfanyaye kuwa kinga lake, mtu huyo amelaaniwa. So as we love our partners, but the Biblia sometimes is very interesting. Yaani inakupeanga guidelines, ukitaka kwenda hivi uegemee, inakuinua. So as we love our partners, as we handle our partners with care, God, don't keep your trust in them. You should keep your trust in God. Yes, love them, but don't make them your God. They are just your partner. They are just that person that God has given you to be with.
in worldly things, but trust in God. Usikose kwenda church leo kwa sababu bwanako ameamka asikii kwenda church. Usikose kuomba kwa sababu bwanako aombangi. No, actually in a spiritual world, in spiritual home, you have two different ways. Leo utaenda kwa shetani kwa sababu bwanako ameenda kwa shetani? No. So guys, as we love our partners, as we show them care, as we love each other, as we do the things that we love, let us remember that God first. Let us remember that God is the beholder of everything. We should keep him first. And when you keep God first, your marriage will work. Apart from hizi vitu zingine zenye unaambiwa fanya hivi na hivi, keep God first. So guys, I surrender. We will have another class. I hope to have two classes zenye zitakuja with the time. Tuchukue wanawake, wanaume, support me in this. Tuchukue wanawake tuwakarange vizuri, tuwaambie hivi mnafanya sio poa, tuwaambie hivi, tuambie hivyo, tuwakarange vizuri, tuwakarange mpaka wahivyo wakuwe wazuri kwa ndoa zenu. And again we also take the men. Hapa najua wanawake tutakuwa tumejaa, tuwakarange vizuri, tuwakarange vizuri, tuweke kwa line yao. And again, as I finish, the Bible says that obedience is better than sacrifice. If you obey the word of God that God has given to us today, then you will be happy. You will thank me later. You will thank your God later. So guys, bye bye. Sitamaliza hii kitu. Bahini nawapenda, hacha nifanye 1 2 3 and then we meet in the next video. Bye.